Machozi uliolia na yatangazia yakanyamaze. Machozi uliolia na yatangazia yakanyamaze. Machozi uliolia imetosha. Machozi uliolia imetosha. Machozi uliolia imetosha. Imetosha kwa jina la Bwana. Imetosha. Haleluya. Hizi sadaka sio bure. Hizi sadaka. Oh, rabasaka. Kitabu, ngoja niwaambie kwanza, sikiliza. Kwa nini Yesu anawaambia nguvu? Mtapokea nini? Nguvu. Kitabu cha Matendo, turudi pale kwanza. Matendo 1:8. Soma hapo kama Gerard. Twende zetu. Matendo 1:8.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Karibu.
Maandiko yanasema, Lakini mtapokea nguvu.
Karibu. Lakini mtapokea nguvu.
Kisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Maana mpaka Tanzania, mpaka na manchi mengine ya mbali. Hapa alikuwa anaongea Mashariki ya Kati, lakini neema ya Bwana imetukuta mpaka Afrika, mpaka Mashariki, mpaka sisi tulio mbali. Sema amena. Hiyo ndio maana yake mwisho wa nini? Mwisho wa nchi. Nisikilize rafiki yangu, sikiliza mtu wa Mungu. Na ndio maana sikiliza, kabla hawajabatizwa batizo Roho Mtakatifu, wanafunzi walikuwa na tabia ya woga, walikuwa na tabia ya hofu, walikuwa na tabia ya wasiwasi, walikuwa wanaogopa kupigwa, walikuwa wanaogopa kufungwa, walikuwa wanaogopa kuuawa, walikuwa wanaogopa kutengwa, walikuwa wanaogopa namna mbalimbali. Bwana atusaidie. Na ndio maana Yesu Kristo alipokamatwa na Wayahudi, walipokamatwa na wakuu wa makuhani na waandishi, wametuma watu wao, askari zao, wakaenda kumkamata Yesu. Yesu alipoangalia wanafunzi wake akawaambia, yule msaliti anakuja, basi ninyi mwaweza kuondoka zenu. Wale wanafunzi waliondoka mmoja baada ya wengine, wakaisha. Aliyebaki karibu alikuwa anaitwa Petro peke yake. Huyo ndiye aliyekuwa karibu. Aliyekuwa karibu kidogo naye ni Yohana, lakini Petro alikuwa pale pale. Yeye hakuondoka. Hakuondoka kwa sababu alimwahidi Yesu ya kwamba watakapokukamata mimi nitakuwa pamoja na wao. Kabla hujafa wewe nitakufa kwanza mimi, maana